Mtazamaji wa Umoja TV, karibu katika mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Ungana nami Rebeka Mkisi na moja kwa moja tunaanzia nchini Sudani Kusini. Kiongozi wa waasi wa Sudani Kusini Riek Machar anatarajiwa kurejea Juba kwa ajili ya duru nyingine ya mazungumzo na Rais Salva Kiir. Ofisa habari wa rais wa Sudan Kusini Ateny Wek Ateny amesema mipango inafanywa kwa Machar ambaye yuko nchini Sudan kwenda Juba kwa ajili ya mazungumzo ya amani sambamba na ziara iliyopangwa na wanadiplomasia kutoka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumapili. Machar ambaye ni kiongozi wa kundi la SPLM-IO yuko katika nchi jirani ya Sudan na anatarajiwa kufanya ziara yake ya tatu huko Juba tangu akimbilie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia mapigano yaliyoibuka mwezi Julai mwaka 2016. Rais Kiir na hasimu wake mkubwa Machar wamehimiza kuheshimiwa kikamilifu kwa mapatano ya kugawana madaraka kwa shabaha ya kukomesha vita vya ndani vya umwagaji mkubwa wa damu vilivyodumu kwa miaka 5 sasa. Mapatano hayo yalitiwa saini Septemba mjini Khartoum, Sudan, mbele ya mataifa ya Sudan, Kenya, Uganda na Djibouti. Sudani Kusini ilitumbukia katika vita vya ndani Disemba 2013 baada ya Rais Salva Kiir kutoka kabila la Dinka kumtuhumu makamu wake wa zamani Riek Machar wa kabila la Nuer kwamba alihusika na jaribio la kuipindua serikali yake. Nchini Urusi tunaarifiwa kuwa Rais Vladimir Putin wa Urusi ameshuhudia majaribio ya makombora matano ya kisasa ya nyuklia katika eneo la bahari ya Arctic nchini humo ambalo linapakana na Marekani. Kwa mujibu wa taarifa, makombora hayo ya nyuklia yamefanyiwa majaribio katika mazoezi makubwa ya kijeshi ambayo yamefanyika katika eneo la zima la Arctic kaskazini mwa nchi hiyo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema makombora ya kuvuka mabara yaliyofanyiwa majaribio ni pamoja na RS-24, RSM 50 na Sivena. Mazoezi ya kijeshi ya Urusi yamefanyika katika eneo la Arctic yanajumuisha wanajeshi 12,000, nyambizi tano za nyuklia, ndege 105 za kivita na magari 213 ya kurusha makombora. Mazoezi hayo yalipewa jina la Grom 19 au Radi 19 yalikamilika Alhamis kwa mafanikio. Wakati akitazama mazoezi hayo kwa njia ya video akiwa mjini Moscow, Rais Putin akiwa ameandamana na waziri wa ulinzi Sergei Shoigu amesema majeshi ya Urusi yalikuwa yakifanya mazoezi kuhusu vita vya nyuklia na vita vya kawaida. Mazoezi hayo yamejumuika baada ya Rais Trump wa Marekani kutangaza kuwa meli za kivita za nchi yake zitaimarisha harakati katika bahari ya Arctic. Yaliyojiri nchini Mexico ni kwamba vurugu kubwa imeibuka kaskazini mwa Mexico mara baada ya askari kumkamata mtoto wa mfanyabiashara nguli wa dawa za kulevya Joaquin El Chapo Guzman ambaye anatumikia kifungo. Mapigano hayo yamechukua muda wa saa kadhaa baada ya Ovidio Guzman Lopez kukamatwa kwenye doria ya kawaida katika mji wa Culiacan. Picha za video zinaonyeshwa wanaume wenye silaha wakiwa wanapambana na polisi, miili ya watu pamoja na magari yaliyochomwa moto yakiwa yamefunga barabara. Mamlaka zinaeleza kuwa Bwana Guzman aliachiwa huru muda mfupi baadaye ili kuzuia vurugu kuendelea. Waziri wa Ulinzi wa Mexico Alfonso Durazo amesema operesheni hiyo ilianza kutumia silaha wakati wakiwa ndani ya nyumba ambayo Bwana Guzman alikuwa ameshikiliwa. Na katika michezo tunaarifiwa kuwa La Liga imeitaka mechi ya El Clasico mnamo tarehe 26 Oktoba kuhamishwa kutoka uwanja wa Barcelona wa Nou Camp hadi katika uwanja wa Real Madrid kufuatia hofu ya kutokea kwa maandamano. Kumekuwepo kwa maandamano mjini Barcelona baada ya wanaharakati tisa wanaopigania kujitenga na Catalan kufungwa jela siku ya Jumatatu. La Liga iliwasilisha ombi hilo kwa serikali ya Uhispania na klabu zote mbili zitaulizwa maoni yao. Awali, shirika la habari la BBC lilieleza kwamba Barcelona ingekataa ombi hilo na kuwa klabu hiyo inaona ombi hilo la kuhamishwa halihitajiki.
Taarifa hii inayohusu La Liga ndio inahitimisha mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Ulikuwa nami Rebecca Mkisi na kusihi uendelee kusubscribe ukurasa wetu wa YouTube. Vile vile usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.